Shukurani nyingi tukimrudishia Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa tena taufiki ya kupafikia mahala tulipopakusudia asubuhi ya leo, ambapo ni katika idhaa hii ya Iqra tunayoienzi, na malengo ni kukutana na wewe msikilizaji wetu mtukufu mahala popote ulipo, tuweze kupeana naswaha mbalimbali ambazo kwamba zitakuwa naswaha hizo ni zenye kutupa nguvu imani zetu ili tuweze kuzifanya au kuyafanya mambo ambayo kwamba yanatuhusu sisi kama binadamu ambao tumechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuumba na kutuleta katika ulimwengu huu, si kwa sababu ya lingine isipokuwa ni kwa sababu ya ibada. Na kwa sababu hiyo tuweni wapesi wa kushika naswaha ambazo tunakuwa ni wenye kunasuhiwa na kukatazika na yale ambayo tumekatazwa, kwa sababu hayo tu ndiyo ambayo yatakuwa ni yenye kutuokoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikiwa naye katika studio Sheikh Awadh Barisa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
na vile vile Sheikh Ali Ausad.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Nikimpa fursa hii Sheikh Awadh ili aweze kutuendelezea mbele yale ambayo kwamba alikuwa akiyazungumza wiki iliyopita, na si tuwe makini ili tujue ni kitu gani ambacho atakuwa ni mwenye kutuzungumzia siku ya leo. Sheikh Awadh, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ba'd. Ndugu Waislamu, karibuni kwenye kipindi cha Bustani la Manufaa, kipindi ambacho huwa hewani kila siku ya Ijumaa wakati kama huu, ikiwa mada yetu ni mada endelezi. Mtume alayhi salatu wassalam akisema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba talabul ilmi, kuitafuta elimu na ukaisoma kwa mtu Muislamu ni lazima. Muislamu huyu awe ni wa kiume ama awe ni wa kike, kwake ni lazima asome. Muislamu huyu haijalishi ana umri gani, bali ile elimu ambayo kwa wakati huo kwake ni lazima aijue, basi inabidi ni lazima aende aisome. Ndugu Waislamu, wiki iliyopita Ijumaa tumeeleza kwamba system ambayo inaendelea kwenye nchi yetu kuhusu masomo ya wakati ya holiday ya secular, hii system ni system ambayo ukweli inaathiri elimu ya dini ya Kiislamu. Na system hii si mipangilio ya serikali kabisa. Tumesema vizuri sana kwamba mfumo wa elimu Wa Kenya umepangwa na watu maprofesa, watu madaktari ambao wana ujuzi wa kutosha kwamba kuanzia muhula kuanza mpaka kumalizika ile syllabus inakuwa imeisha, wala hakuhitajiki tena kuendelea kabisa. Na ndio utapata kwamba katika mpangilio yao hakuna neno masomo ya tuition baada ya shule kufungwa. Ni lazima tujiulize hili jambo la shule kufungwa kisha bado kukaendelea na masomo mengine, lengo ni nini? Na mtu asiseme ati Waislamu hawapendi kusoma. Katika dini zote hakuna dini ambayo Jibril anakuja kwa mara ya kwanza anatangaza elimu ni dini ya Kiislamu. Kwa mara ya kwanza Jibril alikuja kwa Mtume akamwambia soma, na kila mtu awe ni mwenye kusoma. Na kusoma hakuna taifa laweza endelea, taifa ambalo halina elimu. Ile hali ya mtu ambayo ako nayo ya ujinga ya kutokuwa na elimu haiwezi badilika mpaka abadilikie mwenyewe aende kusoma. Kwa hivyo kusoma ni dharura. Tunahitaji tuwe na hospitali zetu, lazima tusome. Tunahitaji tuwe na shule za Kiislamu, walimu wawe ni wa Kiislamu, hata tukiajiri wengine, lakini wale wa Kiislamu wako. Ina maana tunahitaji kusoma. Tunahitaji na sisi tuwe na sekta aina mbalimbali za kielimu, na zote inahitaji Muislamu asome. Kwa hivyo hatupigi vita kusoma, la, tunazungumzia kipande ambacho mwanafunzi anafaa kupumzika, lakini bado analemezwa masomo. Ndugu Muislamu, kama sijakosea ni 1810 nadhani, mwaka 1810, wasiopenda dini ya Kiislamu waliwahi kukaa mkutano kujadili kwamba hii Qur'ani wataimaliza vipi. Kwenye hilo kongamano, mwenye alikuja na hiyo motion ameinua Qur'an akiuliza kwamba hii Qur'an tutaiondosha vipi kwa hawa Waislamu. Inasemekana kwamba pale pale alipatikana mtu mmoja, ile Qur'an ilikuwa pale, alichukua na akaikatakata vipande vipande, alikatakata makaratasi kabisa hiyo Qur'an. Lakini mwenye amekuja na hili swali akamwambia, la, chenye umefanya si dawa. Akamwambia hii Qur'ani licha hii masafu moja, la utachukua Qur'ani zote ndani ya hii dunia ukazikatakata na ukazichoma. Akamwambia Waislamu Qur'ani watairudisha kwa sababu iko ndani ya nyoyo zao. Akamwambia ile kitu hapa ni lazima tufikirie, hii Qur'an Tunawezaje kuitoa ndani ya nyoyo za Waislamu? Tutawezaje kuitoa ndani ya nyoyo za Waislamu iwe haiko? Yaani iwe tu ni kitabu wako nacho, lakini hakina thamani kwao. Hata wakakihifadhi, iwe ile thamani kitabu kile kwao hakuna tena. Tutafanyaje? Huo ndio mkutano watu walikaa 1810 kama sijakosea, kujadili Qur'ani ingetolewa vipi thamani yake ndani ya nyoyo za mtu anaitwa Muislamu. Ikawa ni lazima kuwe na mikakati ya kumshughulisha huyu mtoto wa Kiislamu asiwe ni mwenye kuiangalia sana hii Qur'an, asiwe ni mwenye kushughulika sana na hii Qur'an. Ukiangalia haya maneno halafu uje saa hizi za mazito ambazo tuko, ndugu Muislamu, utakubaliana na mimi ya kwamba Muislamu ndani ya nafsi yake Qur'ani haina thamani. Kweli tuko na Waislamu waliohifadhi Qur'ani wengi, na kila Ramadhani kuna mashindano yanafanyika, msabaka wa tahfidhi al-Qur'an. Wako wengi wamehifadhi Qur'an, wamehifadhi. Swali ni iko na grade gani kwao? Iko na thamani gani kwao? Iko na thamani gani? Yaani hii dini yao ina uzito kiasi gani kwao? Kwa sababu dini inapokuwa ni nzito, ina thamani, ndio Qur'ani thamani yake inaonekana. Wakati unapopata dini ya Kiislamu kwa mtu Muislamu haina thamani, ina maana hata kile kitabu chake anakubali kweli ni Qur'ani ya haki, maneno ya haki, lakini kwa kuwa dini yake haina thamani kwake, hata Qur'an kwake haiwezi kuwa na thamani. Takupa tu mfano mdogo ambao ni mifano kila siku sisi huitaja. Nenda angalia mwalimu wa madrasa amewekwa pahala gani na Muislamu. Huyu mwalimu wa madrasa aliwekwa wapi? Ana thamani kwa mtu Muislamu ama hana thamani? Na kama yeye ndiye anayeifunza hii Qur'an, thamani yake imewekwa chini, ile Qur'an watakuniambia Muislamu anaithamini? Ndio unapata katika mbinu ambazo ni za kuvunja thamani ya Qur'an, ni za kuvunja thamani ya hii dini. Mimi kama mimi nasema ni haya masomo yanayowekwa kinyume na mpangilio ya serikali, kumzuia mtoto wa Kiislamu asisome dini yake. Ili kumzuia mtoto wa Kiislamu asisome dini yake. Hebu angalia, siku zote ni zetu, siku zote ni za Mungu Subhana. Kwa nini Jumapili hakuna classes za secular education? Kwa nini hakuna? Je, Muislamu ashakaa akajiuliza kwa nini siku ya Jumapili hakuna hizi classes? Kwa nini hakuna? Unapata kwamba hii siku ya Jumapili waliitenga kwamba hii ni siku yao ya kufanya ibada.
Sasa huyu Muislamu ikawa yeye anaona kwamba mtoto wake kama hata kwenda kusoma dini, na Jumatatu mpaka Ijumaa anaenda na hakosi class. Jumatatu mpaka Ijumaa anahudhuria classes. Jumamosi na Jumapili, Jumamosi pia akawekewa class, Jumapili klasi hakuna. Muislamu hajajiuliza kwa nini klasi kiliwekwa Jumamosi, Jumapili hakuna. Kisha hajajiuliza kwa nini watoto wa Kiislamu si wengi wanaofaulu katika mitihani ya kitaifa. Wako wanaofaulu lakini si wengi. Kwa nini? Dini yao hawaendi kusoma, na pia upande huu mwingine si wengi wanaofaulu, na dini yao thamani ikapoteza. Hii yote ni kwamba ni katika alama za Kiyama kwamba Qur'an Mungu atainyanyua. Kiyama ni lazima kitakuja, lakini kuna zile alama zake, kuna zile alama za Kiyama, na huwezi kuzizuia kwamba zisije hizo alama. Hizo alama lazima zitakuja, kwa sababu ndio zinatangulia, huwa zinakuja kwanza. Ni kama vile utasikia nchi fulani kuna rais anaenda pahala fulani, kuna mapikipiki kwanza, huja mapikipiki sijui na manini, ile anakuambia kuna mkubwa hapa nyuma anakuja. Ukishaona zile mapikipiki na nini, barabara zimefungwa, utajua hapa kuna mtu mkubwa anapita hapa. Na alama za ili kiyama kije ni lazima vitu fulani kwanza vitangulie, halafu ndio kiyama kije. Kiyama hakiwezi kusimama mpaka kwanza Qur'ani iondoke. Qur'ani iwe, Allah amesema kweli, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun, kwamba mimi Allah nimeiteremsha hii Qur'an na nimechukua hadi nitaihifadhi, nitaichunga, haitaongezwa, haitapunguzwa, haitabadilishwa, na ataihifadhi. Njia moja kuhifadhi, watapatikana Waislamu wa kuiweka ndani ya nyoyo zao. Ili ukija kuongeza tu herufi utaambiwa hapana, hiyo herufi hapo haiko. Ukija tu na aya ambayo haiko, unaambiwa hiyo aya hapo haiko. Mungu ameweka watu wa kuhifadhi nini? Hii Qur'an. Pamoja na yote, kama wakati wa kusoma hii Qur'an hakuna, hauoni kwamba wale watu wenye watahifadhi Qur'an watapungua mpaka mwisho ndio kiama kitasimama? Na wakati Muislamu mtoto wake hata mpangia, manake mimi nashangaa Sheikh, hata sisi tulienda shule hata kama tukusoma hivyo sana, lakini tulienda tukaona hii shule.
Unajua gate iko
Tulijua pale gate ya shule iko. Tunabeba na nafikiri vitabu 6. Vitabu 6 hata si vingi.
sasa ubeba 26.
Na ajabu hivyo vitabu 6 watu walifaulu na wakawa na elimu kabisa, tena elimu ya maana. Ukimuuliza na kuhesabia masomo hayo tu peke yake, hesabu sijui art and craft sijui na nini, hizo anakuhesabia hizo, wala bag halijai vitabu wala nini. Na watu walisoma, watu walisoma na kazi ikawa ziko. Saa hizi vitabu vingi, kila muhula kunabadilishwa kitabu, kila mwaka kila kitabu saa hizi mmesoma kitabu hiki hakifai tena, ni kingine. Mkisoma hiki mwaka unaokuja hakifai, ni kingine, na kazi hakuna.
Bali ni mtoto kuchokeshwa, atoke mapema alfajiri kuswali, asiswali, arudi usiku, na faida ni kidogo. Sasa ndugu Waislamu, tuko na fikra gani kuhusu dini ya Kiislamu, kuisoma Quran? Iwapo kutakuwa na masomo ya ziada ya shule hata wakati shule zimefungwa, tuko na fikra gani kuhusu jambo hili na madrasa kwa watoto wetu? Hiyo ndio swali langu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri